Tunapanga kuja tunashindwa, tunapanga kuja tunashindwa. Na hii tumeipanga muda, nilisema muda mrefu kwamba tutakuja, nikawa nimesafiri, lakini jana kwenye saa 10:09 ndio maamuzi yakafanyika. Kwa hiyo hawa ni baadhi ya wafanyakazi wenzangu kutoka shirika la Kwa Wazee. Ni masaa machache sana jana niliwaambia, nikamwambia jamani, naomba tuende tukawasalimie wazee. Kwa hiyo hao vijana wakakubali, wakanisindikiza. Kwa hiyo tumekuja kama sisi, sio shirika, ni sisi tu tumejitoa kwenye shirika tukasema tuwasalimie wazee tuone wanaendeleaje, kwa sababu na sisi tunafanya na wazee wa kule Muleba. Lakini tunafurahi sana kuona wazee wenzetu wako hapa. Alafu tulitamani kwamba sikukuu kesho ni mwaka mpya, labda na wenyewe waseme kwa wazee jana wakuja kututembelea. Mimi sitakuwa na mengi, nawashukuruni sana kwa kazi nzuri ya kuwahudumia wazee, kwa sababu mimi najua Mwenyezi Mungu tu ndiye atakayetulipa. Kwa hiyo naombeni, endeleeni kujitoa kuwahudumia, kwa sababu huwezi kujua naye kesho ukiwa mzee naye atakusaidia. Lakini wanasema malipo ni hapa hapa duniani. Kwa hiyo tunapofanya wema leo na kesho na sisi huo wema unafanya nini? Unaturudia. Kwa hiyo tusikate tamaa. Hata sisi tunafanya ingawa tukai nao, lakini tunajitahidi kwa hali na mali tuone kama wazee wetu wanaweza na wenyewe wakafurahia maisha. Yaani wasikumbuke ile labda kama kuna kitu kibaya huko nyuma. Yaani waone kama ni maisha ya kila siku. Na nafikiri pia wanapokaa pamoja hapa, yaani mtu vitu vingine anasahau, unajua au kama hajasahau ile experience akishare na mwenzake anaona kumbe sio tatizo lake yeye, ni matatizo ya watu wote. Kwa hiyo maisha yanaendelea. Pia wazee wenzangu nimefurahi sana kuwaona kwa mara nyingine tena. Tumebahatika kupata kitu kidogo tu, tukaona tuwaletee kwa ajili ya sikukuu ya kesho. Sawa.
Yaani kwa mimi ninaomba kujitambulisha. Mimi jina langu naitwa Wilson Ziraimana, nilitoka Ngara. Kabila yangu ni Mwangaza mimi. Ni kwamba mimi Mwiriwe na maki ni meza murakoze cyane.
Mwiriwe. Na mahoro. Aha.
Sawa. Sasa ni kwamba hii zawadi mliyotuletea tunashukuru kwa kweli, tunashukuru sana. Mahala mmetoa, nawaombea Mwenyezi Mungu aongezee tena, na ninawaombea mafanikio. Shukrani sana.
Mimi nimefurahi sana binafsi kwa maana siku ya mwaka mpya, kuona mwaka mpya ni jambo la heri sana, na wazee hawa wanahitaji kufurahi kama sisi tunavyofurahi kwenye majumba yetu. Kwa hiyo naamini ni fursa hii kuwakaribisha na siku ya kesho tutafanya maandalizi ya vyakula tuletea, ikiwapendeza tujumuike na wazee katika mlo wa sikukuu ya kesho, itakuwa vyema zaidi. Lakini ombi langu lingine, kama itatupendeza inchaji Magradi, ikitupendeza siku nyingine tufanye tour, tuwatembelee kwa wazee pale. Maana sijui pakoje, nasikia kwa wazee tu Muleba shamba kwa wazee, si kuna wazee sijui hapo. Tukitupendeza siku nyingine tuchukue wazee kama hawa na posta yetu tukawatembelee kwa wazee kule. Tushinde pale siku nzima, tusaidiane kazi za usafi pale wa mazingira nini na nini, jioni turudi hapa. Ndio kubadilishana kwenye mawazo, italeta maana zaidi. Kwa hiyo kimsingi sisi tumefurahi sana, tumesikia tumpokea mikungu ya ndizi hapa, tumepata mafuta, tumepata sabuni za kufuria, tumepata mchele, tumeletewa mbuzi, tumeletewa juisi, tumeletewa nguo. Vingine ni vingi ese, japo havionekani lakini ni vingi sana. Kwa hiyo nadhani wazee kesho tujiandae vizuri. Tujiandae vizuri na wenzetu watafika hapa. Sawa jamani. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya kituo niwashukuru sana. Karibuni sana.
Wazee na shauri wakae kwenye familia zao, lakini kuna changamoto zinazopelekea mpaka mzee anafikia hatua hii. Ile kitu ninachoshauri, mzee akishakuwa mzee ana mambo, mabadiliko ni mengi mno kitabia. Kwa hiyo unakuta watoto walio wengi anaona kama ni kero ni nini. Mimi nashauri tu wawavumilie hivyo hivyo kama wanavyomvumilia mtoto mdogo, anafanya hili unamzuia, anafanya hili unajaribu kutunza ile maisha yake, asije akazulika, asije akafanya. Vile vile mimi nafikiri na mzee kwa umri huo anakuwa anarudi huko huko utotoni. Kwa ile kitu cha kuelimisha ni watoto, hasa sisi wale vijana watambue kwamba wazee ni wajibu wao kuwatunza, kwa maana na wenyewe waliwatunza wakiwa bado wako.
Soweto, no place to call my home.